Unapotembea katika nguvu ya msamaha
When you walk in the power of forgiveness, it's a great sign of humility.
ni alama kubwa ya unyenyekevu. Tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Ni wanyenyekevu peke yake huweza kusamehe.
it's only humble people can forgive.
Huwezi kutembea katika kusamehe
You can't walk in forgiveness others if you have the pride of life.
wengine kama una kiburi cha uzima ndani yako. It's only humble people they can forgive.
Ni watu tu ambao ni wanyenyekevu
They can forgive.
wanaweza kusamehe.
Only humble people
Ni watu ambao ni wanyenyekevu tu wanaweza kusamehe.
they can forgive. If you see yourself you can forgive anytime and any hour.
Kama ukijiona unaweza kusamehe mtu yoyote wakati wowote, hiyo ni ishara ya unyenyekevu.
That's the sign of humbleness. Ngoja nikuonyeshe uhusiano kati ya unyenyekevu
Let me show you the relationship between humility and forgiveness.
na kusamehe. Unaposamehe, moja, unaposamehe ni alama ya wazi kwamba na wewe unahitaji kusamehewa.
When you forgive, one, when you forgive, is an open sign that you need to be forgiven.
Huo tayari ni unyenyekevu.
You are ready. That already is humility.
Unaposamehe wengine ni alama ya wazi kwamba unagundua na wewe unahitaji kusamehewa.
When you forgive others, is an open sign that you also need to be forgiven.
Tunapowasamehe wengine ni alama ya kwamba tunakubali na sisi huwa tunakosea.
When you forgive others, is a sign that we accept sometimes we make mistakes.
Na kukubali kwamba tunakosea ni alama ya unyenyekevu.
And accepting that sometimes we make mistakes
Ni wanyenyekevu peke yao watakubali kwamba even I can make.
is a sign of humility. It's only the humble people who can agree that sometimes they make mistakes.
But you meet anyone who have pride, he will never accept that I can make a.
Lakini watu wenye kiburi cha uzima hawatakubali kwamba wao hukosea wengine.
Yuko tayari achekeche, hamna shida.
You just be laughing, you know, there's no problem.
Hamna, hii yatapita.
You know, this one, all these things will come, will pass by.
Hamna. Hamna.
Hakuna. No.
Na tunapowasamehe watu ni alama ya kwamba tunakubali na sisi tunakosea.
And when you forgive others, it's a sign that we agree that sometimes we sin.
Na kama hatukosei tusingekuwa na sababu ya kuomba msamaha kwa Mungu.
If we don't offend others, there's no reason for us to ask forgiveness.
Sasa kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo,
So because of that, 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 because of that,
huku tu kukubali ya kwamba na sisi huwa tunakosea wengine ama tunamkosea na Mungu.
accepting that sometimes we offend others or we offend God, hiyo ni ishara ya unyenyekevu.
Now that is a sign of humble. Tatu na mwisho,
The last,
uhusiano wa unyenyekevu na msamaha.
the relationship between humility and forgiveness.
Unaposamehe ni alama ya kwamba umekubali kujishusha.
When you forgive others, is a sign of taking a low profile.
Kwani kuna wakati itakupasa kusamehe hata kama kuna makosa, huna makosa
Because there are times you'll be forced to forgive even if you have not offended anyone, but were the one being offended.
na wamekukosea wengine. Unaposamehe ni alama ya kwamba umekubali kujishusha.
When you forgive others, is a sign of taking a low profile.
Hivi unajua kinachowazuia watu kwamba wasiombe msamaha ama wasisamehe wengine, hawataki kuonekana kama wako chini.
Some people don't like to forgive others because they don't like to be seen if they are low.
They do not. Mwingine anakuambia kabisa nikimuomba msamaha ataringa sana huyo.
Someone says, if I ask for forgiveness, that will be too proud.
Hujawahi sikia watu wa namna hiyo? Nikimuomba msamaha atafanyeje?
If I do that, it'll be too proud.
Ataringa sana, ataringa sana. Kwa hiyo hamna.
It'll be too proud. So I don't.
Nikimuomba msamaha ni kama nitamuongezea kete.
If I ask her for forgiveness, it's like,
Yani nikimuomba msamaha huyu ni kama kuna hata watu watakuwa upande wake. Do you know kuna watu kiburi ni kibaya.
if I ask for forgiveness,
Yaani anaona hata akasimama akasema naomba unisamee, anasema nitaprove yeye alikuwa sahihi, mimi nilikuwa sio sahihi. No, no, I cannot forgive. That is the highest level of pride.
hicho ni kiwango kikubwa sana cha majivuno.
Hebu kama unanielewa punga namna. Mungu akubariki sana. Vitu hivi ninavyokufundisha,
The things I'm teaching you,
hata uzee wako ukawa mtumishi, popote unapoenda watu watasema huyu mtu ni mnyenyekevu.
even in your old age, you become a minister. Wherever you go, people will say, this person, people learn from you.
Watajifunza kwako. Kwa sababu nataka nikwambie kuna wakati mwingine itakulazimu kusamehe watu hata kama wamekukosea wao na hawajaomba msamaha. Kwa sababu hakuna aliyemuomba msamaha Yesu wakati anampiga mijeledi. Tumekuja kumuomba huku mbele ya safari baada ya kujua ni Mwokozi. Lakini wakati wanamtandika na matusi alikuwa yanafuata, lakini akasema wasamehe maana hawajui watendalo.
Jesus said, forgive them.
Watu wengi mnangoja kusamehe baada ya kuombwa msamaha.
Some people forgive after.
Na wanadamu hawa Tena ukute wamekuwa amplified na pepo wachafu, utaka umuone anakuja kusema samahani.
And when these people are demonized, hawatakuja to ask for forgiveness.
You will never. Eti nisamee dada yangu.
Oh, you know, my sister, forgive me.
Dada, nilikukosea sana. Nilivyokutukana nilikosea.
I offended you when I insulted you.
Na moyo wangu umefanyeje?
You know, my heart
Umeumia kwa sababu nilijua nimefanyeje?
is hot because I knew, because I forgiven you.
Nimekukosea. Utaka umuone kama pepo wachafu ndio alimtuma kuja kukukosesha.
They cannot do that if the dirty spirits were behind.
Alafu mbaya zaidi, kuna watu wengine yamkini hata umewabeba moyoni mwako, hawajuagi kama hata walikukosea, maana walivaliwa tu na pepo kuja kufanya kazi kwako, alafu walipomaliza ile kazi wakaendelea zao na safari.
Worse still, you are carrying some people.
Yaani kuna mapepo huwa yanakuja yanawavaa watu,
You know, some demons come to people.
yanawatumikisha katika makosa,
Some demons enter people and make them make mistakes, and then the demons would leave.
alafu yanawaondoka. Na ndio maana wengine utakutana nao hadi tano wanagonga na wewe, lakini unasema mbona hajui amenikosea huyu?
There's some people come and give you a big five, and like they've not offended you.
Kwa nini?
Why?
There are spirit can enter a man or a woman to make wrongs, to do wrongs for you.
Because demons wanaweza kumwingia mtu, roho zikaingia watu, kuwafanya wale watu watende dhambi.
After that action, that spirit come out.
Baada ya kutenda jambo hilo, wale roho wanatoka,
And that person remain unconsciously about the action.
na huyo mtu hakumbuki tena alichokitenda.
While you remember, because you are the person who were in the target.
Wewe ndio unakumbuka kwa sababu wewe ndio ulifanyiwa.
Wangapi wameenda kuomba msamaha watu, alafu watu wakashangaa, mimi sikujua kama nimekukwaza hivyo. Yaani mpaka mwenyewe ukajishtukia ukasema Mungu wangu, hasa mimi nitakuwa nimeonekana.
How many people have asked for people forgiveness, and those people will be surprised.
Wangapi? Mbarikiwe sana. Wangapi wamewahi kufanyiwa hivyo?
How come?
Kama hujanielewa utarudia hiyo shughuli, utaelewa vizuri zaidi. Utaelewa vizuri sana. Yaani ukikaa tena ukarudia hili somo, utaelewa vizuri sana. Kusamehe ni alama ya kujishusha.
Forgiveness is a sign of low profile.
Biblia inasema alinyenyekea na kutii hata mauti ya msalaba.
The Bible says he obeyed and humbled himself to the death, death of the cross.
Nisikilize. Inaposema mauti ya msalaba, haimaanishi tu kwa kugongelewa pale msalabani.
When they say death of the cross, does not mean crucifixion.
Inamaanisha matukio yote yaliyoendelea msalabani pamoja na maneno aliyoyasema.
That means everything that went on during the crucifixion, including the words.
Angalia pale msalabani Yesu alisema nini?
See at the cross what Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, wala wasihesabiwe dhambi hii.
They should not be accounted for this sin.
Alafu hilo neno lina ufunuo mkubwa sana. Anasema uwasameheni kwa sababu pia hawajui.
This word has great revelation because it says, forgive them because they don't know.
Hawajui walitendalo. Kama nikiwabeba na hawajui walitendalo, mimi ndo nitakuwa sijui zaidi yao.
They know not what they are doing. If I carry them in my heart, while they know not what they are doing, I'll be the one who not know than them.
Wachache wamenielewa nilichosema. Ni wasamee kwa maana hawajui walitendalo.
Forgive them because they don't know what they are doing.
So na mimi nikiungana nao na wanafanya wasioyajua, mimi ndo naonekana sijui kuliko wao.
So if I join them and they do what they don't know, I'm the one who will be seen, I know nothing.
So it is better for you God to forgive them because they don't know what they did.
So kwa hiyo ni afadhali Mungu wasamehe.
God bless you. Forgiveness, it is a sign of humbleness.
Msamaha ni ishara ya unyenyekevu.
Anayeweza kusema naomba unisamee ndugu yangu
The person who can say, please forgive me,
bila kutunza heshima yake, kutunza jina lake, bila kutunza kwamba nani ataniona mjinga, nani ataniona nafaa usifai.
without keeping their titles, without keeping their names, without keeping that who would them a fool, who would look at them that they are good or not.
Kuna watu wamkini mnanifuatilia, mmeshatengeneza makundi
Some people are following you have made your groups, and the groups on side.
na makundi yako upande wenu. Siku mkiomba msamaha, manake kundi lako limekufa, lingine limepata nguvu.
The day of forgiveness,
Kwa hiyo kwa sababu hautaki kundi lako life, unaendelea kusimama pale pale.
because you want to keep your group, your mob, so you continue that.
I will never say sorry.
Hakika sitaomba msamaha.
I will never do that.
Sitafanya hivyo.
Mtu mmoja aliniandikia message jana.
One person wrote for me a message.
Akaniambia mtu ambaye nilimpromote mwenyewe,
And he said, the person whom I gave promotion
nikamfanya kuwa mkuu wa kampuni, msaidizi wangu kwenye kampuni.
and made him my assistant.
Alafu yule mtu akawa nimemtoa kutoka zero, hakuwa na cheo chochote, nikamsogeza, nikawa nikitoka mimi anafuata yeye.
This man had nothing. I took him from zero Make it known to me.
Sasa nilipofika mahali nikapata matatizo fulani, yule mtu akaniandikia barua mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nje ya ofisi, akaandika barua ya kunifukuza kazi mimi.
It came a point I had 7 problems. This person, because I was outside the office, he wrote a letter to terminate me.
Na watu wanaonizunguka wote akawaambia msishikamane na huyo mtu, akifeli na nyinyi mmeshafeli.
And he told other people, don't, have nothing to do with this person.
Ninaomba kanisa unisikilize.
Listen,
Saa zingine watu wanashindwa kuomba msamaha,
sometimes people cannot ask for forgiveness.
wanashindwa kutengeneza kwa sababu ya makundi ambayo tayari wameshayatengeneza.
They fail to reconcile because of the mobs they have created.
Kwamba kama wakisema naomba unisamehe, maanake ni kundi zima limesema tusamehe.
If you say, I ask for forgiveness, that means the whole mob says so.
So ili asionekane kwamba yeye alikuwa na makosa na kundi lake liko sawa, anabaki kusema I will never say sorry.
So, not to be seen like that so. And the group is right. He continues saying, no, sita kwenda kuomba msamaha.
And that now it is already pride.
Sasa hiyo tayari ni kiburi.
Fika mahali hata kama una kundi kubwa kiasi gani, na hata kama hilo kundi linakusapoti kiasi gani,
Come to a point, even if you have followers, even if you have followers supporting you, come to a point, uwe tayari kutoa msamaha au kuomba msamaha.
get ready to release forgiveness ama to ask for forgiveness. Hii imetesa hadi wachungaji, imetesa maaskofu, imetesa makanisa.
This has tortured even pastors, bishops. This has taken churches.
Unaona, nikisema samahani, labda hao watu wa chini hao wataniona si kiongozi bora.
You see, if you say, I'm sorry,
I'm telling you, you are a better leader if you are able to say sorry.
maybe these other people will say, I'm not a better people. Wewe ni kiongozi bora kama unaweza kusema samahani, lakini wewe ni kiongozi mbaya ukishindwa kuomba msamaha.
But you are a wrong leader if you cannot say sorry. Kwa nini watu wanashindwa kusema nisamehe?
Why people can't say, I am sorry?
Kwa sababu ni wanyenyekevu peke yao
Because it only takes the humble people to say, I'm sorry.
wana nguvu ya kusema nisamehe. Tena ni wale wanyenyekevu ambao wanasema pamoja na kundi lote hili nililonalo,
It's only those humble people can say, with all the followers, with all the people who support me.
pamoja na watu wote hao wananiona. Kuna watu mnaangalia watu wanasema kabisa hujakosea chochote,
Some people say you have done nothing wrong.
hakuna ulichofanya.
Nothing you've done wrong.
Na wanadamu wanajua kushabikia.
And men know how to fantasize.
Hey, unanisikia? Unanielewa ninachosema? Wanadamu wanajua kufanyeje? Kushabikia.
People know how to flatter you.
Wanaweza kukushabikia mpaka ukasema mimi niko sawa.
People can flatter you until you say, real, I'm right. Truly,
Hauko tayari kuvunja kundi lako.
you are not prepared to break your mob.
Unataka kundi lako ndo lionekane lina nini?
You want to keep your supporters and say your group is right.
Without knowing that it is a sign of pride.
Bila kujua kwamba hiyo ni ishara ya kiburi.
It is only humble people.
Ni tu watu wanyenyekevu wanaweza kusamehe na wanaweza wakaomba msamaha.
They can forgive and they can ask for forgiveness. Kuna wakati mama yako anaweza kuambia nisamehe.
There are times your mother can say, forgive me.
Si kwa sababu sio mama yako, because she is humble.
Not because not your mother, ni kwamba tu mnyenyekevu.
Kuna wakati mchungaji wako anaweza kuambia nisamehe sana.
There are times your pastor can say, oh,
Si kwa sababu umemshusha kwenye kiwango cha kiroho.
not because you've taken him low level.
Tena kwa taarifa yako ukiondoka ukanyanyua mikono ukasema sasa amejua.
For your information, when you leave,
Wewe ndo umeshakufa, yeye ameinuka.
you are the one who is dying, but he is exalted.
Kuna wakati baba yako anaweza kusema nisamee mwanangu.
There are times where father can say, forgive me, my son.
Nisamee mwanangu.
Forgive me, my daughter.
Sikutegemea ukwame.
I never expected for you.
Na ukatoka ukasema kwa watu wazima
Even the adults can be wrong.
amenikosea mpaka yani nimembana, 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 nimembana mpaka amejua kwamba amenifanyia mabaya.
I've cornered him. I've cornered him. I've cornered him until he submitted.
Ukaondoka ukasema
And he leaves saying, yes, I got him.
sasa roho, sasa nina amani hapa.
Now I have peace.
Yeye kainuka, wewe ukashuka.
He has been gone high and you have gone low.
Humbleness.
Unyenyekevu.
Humbleness.
Unyenyekevu.
It's only humble people
Ni watu wanyenyekevu wanaweza kusamehe.
they can forgive. It's only humble people they can ask for forgiveness.
Ni wanyenyekevu wanaweza kuomba msamaha.
Mimi nilimwambia Mungu, nitazame usoni, hata ukaniinua mpaka wapi,
I told God, no matter how far you take me,
siwezi shindwa kusema
I won't fail to say, I'm sorry.
nisamehe. Nisamehe.
Forgive me.
Siwezi kushindwa niseme.
I won't fail to say, God forgive me.
Hata nikawa na nini,
No matter what I'm going to have,
siwezi shindwa, siwezi kupata kigugumizi cha kusema nisamehe.
I cannot have a stammer to say, God forgive
Ukishafika kwenye kitendo ambacho unashindwa kusema nisamehe, unapata kigugumizi na unateseka, it is a sign of pride.
me.
When you come to a level you find it hard to ask for forgiveness, ni ishara ya kiburi.
Yaani mimi mchungaji,
Oh, I'm a pastor.
niombe washirika zoni msamaha.
I would ask these zone people for forgiveness.
Unafika umechelewa.
You come late.
Wamekaa muda mrefu.
They've been waiting for you for a long time.
Sema ndio hivyo, wale gharama, wale gharama. Wale gharama, mbingu ni kula gharama. Roho Mtakatifu anakuambia, anakusukuma kabisa, sema samahani.
Holy Spirit is convicting you.
Kumbe kuna mtu ile siku Mungu angetaka amfundishe kuomba msamaha.
Say, I am sorry. You don't know.
Angeondoka akasema, mchungaji kama ameweza tu kuchelewa hizi dakika 5 akasema samahani, ngoja na mimi nikamuombe mume wangu msamaha.
You don't know. Maybe that you could teach someone who would say, if a pastor have said, I'm sorry, forgive my husband.
Lakini kwa sababu ya nafasi yako na heshima yako unafika unasema, Bwana asifiwe.
Because of your respect, I praise the Lord.
Hayo ndo maisha.
This is life.
Nyie mnafikiri wokovu ni rahisi rahisi nyie?
You think your salvation is very simple.
Mungu wapinga wenye viburi,
God detests the pride and he gives the grace the humble people.
anawapa neema wanyenyekevu. If we are able to say sorry,
Kama tunaweza kuomba msamaha,
that is a sign that we are advanced in the highest level of humbleness. We have advanced in the highest level of humbleness.
tumekuwa katika kiwango kikubwa sana cha unyenyekevu.
Leo nilikuwa na askofu mmoja.
Today I was with one bishop.
Watu wameenda wakafunga kanisa, maaskofu wenzake
Other bishops went to close down his church.
wakaenda wakafunga kanisa.
They went to close down his church.
Wakamwambia ni marufuku kuingia hapa.
They said, from today, it's prohibited for you to enter this place.
Wakaweka na mapolisi. Wanazuia watu kwenda kuabudu.
They even put police people.
Hata kama huyu mtu amefanya kitu kibaya namna gani.
No matter what bad big thing this person did,
Ananionyesha barua ambazo amewaomba msamaha.
he showed to me all the letters he asked for forgiveness.
Ndugu zangu, haya mambo ni ya kiroho, tuweke mambo vizuri.
You guys, these things are spiritual. Let's reconcile.
Wanasema mpaka tukuonyeshe hapa mjini we ni nani.
They say,
Tukuthibitishe we ni mdudu tu.
we have to confirm that you are nothing in this.
Maaskofu kwa maaskofu, wachungaji kwa wachungaji.
These are bishops, pastors against pastors.
Kama sisi wachungaji na maaskofu tunafanya hivyo, washirika wetu watafanya?
If pastors and bishops are doing so, what about our members?
Hawa tunaoongoza hawa watafanya nini?
Those people will lead. What will they do?
Si watauana?
Will not they kill? Won't they kill?
Usishangae mshirika akachukua bastola akaua mwingine.
You won't be surprised. One member will shoot another.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema tuwe vielelezo.
The Bible says we have to be illustration.
Kama sisi sio vielelezo, haiwezekani washirika wakawa vielelezo.
If you are not illustrations, it's not possible for members to be illustration.
Watamfuata nani? Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Paul says, follow me as I also follow Christ.
Do you know, let me tell you this.
Unajua, ngoja nikwambie, ugomvi wowote, ugomvi wowote au kila aina ya kutokuelewana
Any conflict, any conflict, any conflict or any misunderstandings that has never having resolution,
ambao haujapata suluhisho
it is a lack of forgiveness
ni kukosekana kwa msamaha
and it is a lack of love.
na kukosekana kwa upendo.
Full stop.
Ni jambo hilo tu.
No matter who is right, hey, no matter who is wrong.
Haijalishi nani yuko sahihi, haijalishi nani.